Kwamba tumeweza kufika salama, ikiwemo wachezaji sisi na nyinyi wenyewe, lakini pia kuna na wenzetu wengine wameshafika huko Abidjan, labda jioni watakuwa hapa, wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini na Watanzania wengine wako kwenye safari. Sisi kutokana na ratiba, sisi kundi letu ni F katika makundi, F ndio kundi la mwisho ambalo mechi zake itakuwa kesho kutwa. Mechi zimeanza juzi, jana tumeona matokeo yalivyo, na leo zinaendelea. Kitu kikubwa tu kwa taarifa tulizonazo, vijana wetu wako vizuri, wako katika morali ya juu, wamejitayarisha katika kiakili na fitness, yani wako vizuri, na pia kiufundi mwalimu anajitahidi kuwapa ufundi ili waweze kufanya vizuri. Ni matarajio yetu kwamba tutafanya vizuri, ingawa tuna timu mpya sana. Ukiangalia wachezaji wengi ni mara ya kwanza kucheza AFCON, wachache tu, na hii imetokea kwa sasa hivi, lakini huko nyuma kila AFCON tulikuwa tunaingia ilikuwa ni timu mpya inayoingia, kwa sababu sio siku nyingi tu tulikuwa kwenye AFCON. Kwa hiyo kuna ambao wamecheza na kuna wengine ni mara yao ya kwanza. Lakini pia ukiangalia takwimu za CAF, timu yetu ndio ina average ya umri mdogo. Average ya umri wetu ni miaka 24.4, ndio average ya umri wa wachezaji wetu, ambao ndio timu yenye average ndogo zaidi. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni timu mpya ya vijana, lakini lolote linawezekana. Tunapambana na wenzetu ambao wako renki ya juu. Sisi tumeingia pale kama kwenye pot 4, wenzetu wako juu, lakini siku zote unapotaka kupanda na unapotaka kufanya vizuri lazima ucheze na wale wakubwa uweze kuwashinda au ushindane nao ili uweze kuwa katika ubora zaidi. Lakini ni kwa mara ya kwanza tunaingia kwenye AFCON tukiwa tuko kwenye viwango vikubwa zaidi kuliko huko nyuma. Na ukiangalia katika nchi zote ambazo zimeingia kwenye AFCON FIFA ranking, wenzetu wa Gambia ndo wako chini yetu, lakini ukiangalia performance ya Gambia ni nzuri zaidi kwenye AFCON na CHAN zilizopita walikuwa wanafanya vizuri. Yote hayo ni takwimu na data hizo, lakini kitu kikubwa wachezaji wetu wamejipanga kwa ajili ya kupambana. Rais, mimi wakati ule naingia nilisema nataka tushiriki kila mashindano, na tumeshiriki AFCON mbili, tumeshiriki CHAN moja, lakini ilikuwa AFCON kama sio kupata msiba wa Rais Magufuli, rais wetu mpendwa Magufuli, ilikuwa pia tushiriki, hii ingekuwa ni mara ya tatu, kwa sababu wakati timu yetu iko Kenya kwa ajili ya maandalizi ya kwenda Equatorial Guinea, Rais Magufuli alifariki na utaratibu wote tulikuwa tumepanga wa ndege ule uliharibika. Kwa hiyo tulikaa siku 2, wachezaji wetu walikaa airport Nairobi kwa muda wa siku 2 tukihangaika kutafuta alternative nyingine ya ndege kwenda Equatorial Guinea Malabo. Tulipata ndege, lakini tulifika pale tulikuwa tumechelewa. Wakati huo ulikuwa ni wakati wa COVID, process za COVID zilichukua karibu masaa 2 airport pale, lakini pia tulivyotoka kufika hotelini mvua kubwa ilinyesha, hata tulivyokwenda kutrain muda ulikuwa ushapita. Kwa hiyo baada ya kutrain nusu saa tu akatuzimia taa, akatuambia hatuwezi kutrain tena, na mechi ile mliona tulikuwa tunahitaji draw, tulikwenda mpaka dakika za mwisho ndo wakati muda wa nyongeza ule wakapata bao la ushindi ambao uliwapeleka AFCON na sisi katutoa. Kwa hiyo kama ingekuwa sio mazingira yale, na hisi leo tungekuwa tunazungumzia AFCON ya tatu, lakini pia bado hatukubaki nyuma, tuliendelea kupambana, tumeingia AFCON hii na bado tarehe 2 kama mlivyosikia, tuna draw nyingine kwa ajili ya matayarisho ya AFCON ya mwaka 2025 kwa sababu tunaocheza na 2023. Kwa hiyo lakini tuna uhakika kwamba ya 2027 tutakuwepo. Kwa hiyo katika kipindi chetu hiki ina maana tumeingia mbili, tatu na kutakuwa na ya nne ambayo tutafanya kama wenyeji, lakini pia na CHAN likely kwamba tutashiriki CHAN inayokuja baadaye, tutajua kwa nini nasema tutashiriki.
Lakini sema kweli ni jitihada ambazo tumezionyesha sisi uongozi wa TFF, lakini kwa kushirikiana na serikali kwa kupitia wizara zetu, lakini na wadau. Nyinyi pia ni sehemu ya chachu ya kuweza kupata mafanikio haya. Bila kushirikiana hamwezi kufanikiwa, bila kuwa kitu kimoja hatuwezi kufanikiwa. Na pia nashukuru sasa hivi tumekuwa kitu kimoja pamoja, mbali kwamba kuna changamoto nyingi nyingi zipo, lakini tumekuwa kitu kimoja na hakika bado tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu nia yetu sisi ni kwamba tufike kwenye ranking za FIFA tuwe digit 2. Nadhani mnaelewa digit 2 ina maana tuwe chini ya 199 na kwenda, kwa sababu tumesogea kutoka kwenye 30 na kitu, sasa hivi tuko 120 na kitu, na nadhani kwamba baada ya mashindano hayo kama tutapata tu matokeo, ina maana tutakuwa tumebadilika. Na pia ukiwa unapata ranking nzuri ya FIFA, ina maana hata kwenye draw unakuwa katika sehemu nzuri, ina maana unakuwa kwenye poti ya wale ambao wako vizuri, ambao hutaweza kucheza nao, utacheza na wengine ambao wako chini. Na yote hayo inawezekana, na kama mmeona tunaunda timu mpya, lakini pia tunaishukuru serikali kwa utaratibu ambao imeruhusu kuwa na passport maalum kwa ajili ya wanaokuja kucheza. Ni jambo jema, tunashukuru.